Hello. Waligani faji yetu wa FETY Media, matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Na nichukua nafasi hii kukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya FETY Media, kusubscribe, ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunachia hapa FETY Media. Mbele yetu leo tuko na ndugu yetu ambaye si mgeni kwa watu ambaye mnamtazama kwa mara nyingine tena. Katutafuta kutokana na jambo zima ambalo alikuwa ametokea huko nyuma, kutokana na kijana ambaye alikuwa ametoka na mke wake, mambo yakaenda yakaenda mpaka ikafika kama ilivyofika, lakini leo kuna mambo ambayo anataka kuzungumza nanyi. Eh bana kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Tungependa kujua unaitwa nani kwa watu ambao wanakuangalia siku ya leo mara ya kwanza, na wale ambao wanakujua pia, sio mbaya ukawakumbusha.
Jina langu Mohamed, na wiki 3 zilizopita nyuma nilikuwa na mtihani pamoja na mke wangu, na kuna kijana alikuja. Sasa lile tatizo lililomtokea, kusema ukweli, nikamsaidia kumpeleka kwa fundi yule ambaye alotengeneza ule mtego na nikamtegua. Lakini lengo la kuwaita ni kuja kuongea kitu kimoja, haya maisha. Na yule kijana kweli alinikosea. Sasa nimewaita ili watu waone hili suala nalimalizaje. Amefaiti pamoja na ndugu zake, wamekuja na kiasi cha fedha, at least kimeniridhisha kutokana na gharama nilizozitumia. Na kwa siku ya leo natangaza rasmi kwamba nimemsamehe popote pale alipo. Naamini hawezi kuniona na hawezi kuja, ila natangaza kumsamehe kuanzia leo. Nimemsamehe na gharama aliyotoa ni saizi yangu. Ila pia naongea kitu chingine kwa wale wote jamani ambao mnapenda kutembea na wake za watu, jitahidi jamani, tuoe, tuwe na familia zetu na tuchunge familia zetu, kwa sababu hali ngumu kweli, lakini hicho hicho kinachopatikana kinatosha kula mkate na familia yako, lakini sio kuchukua mali ya mtu halafu ukaifanya kwako. Kwa Mungu hata duniani, kwa sababu hicho kitu kinatia ufukara, kinatia umaskini na sio kitu cha kukaribia. Sasa tujitahidini jamani, najua mapungufu ni mengi, vishawishi ni vingi, lakini vishawishi sio sababu ya kutembea na familia ya mtu. Hakika yule ambaye atakuwa anatembea na familia ya mtu na ya kwake pia itafanyiwa hivyo hivyo. Sasa kwa yule ambaye bado anania au anatamani kufanya hicho kitu, basi mimi namshauri asije akajaribu wala kusogelea, kwa sababu ni jambo baya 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 sana. Mimi nimemsamehe kwa roho zangu zote, sina kinyongo naye.
Na kwa upande huo ilikuwa kama ulimwambia kama 800,000 hivi alipe, pengine kaitoa yote au pengine kapunguza nusu, nyingine atakumalizia.
Unajua bwana, ndugu mwandishi, hilo swali unaloniuliza, naweza kuisema pesa, lakini pia naweza kutumia neno amenipa alichonipa nimeridhika, kwa sababu sio vizuri kutangaziana baadhi ya vitu. Ilitokea tu na mimi sijategemea kwamba itatokea situation kama hii, ila ndio imetokea na imebidi. Sasa kuhusu malipo, amelipa, lakini fedha siwezi kuitaja, ila kosti yake ilikuwa ni 700,000. Ameleta na alioileta alhamdulillah. Au niitaje?
Haina haja kama nimeka ni siri na ningependa kukuuliza pengine labda kijana katika hali ambayo umemwacha nayo kajifunza jambo. Vipi kama akija kurudia kwa mara ya pili, pengine utafanya zaidi ya ulichomfanya au?
Kwa sababu kwa sasa hivi yule mwanamke pia naye nimejitahidi, nimekuja naye kwa fundi, amemfanya na amemtoa katika ile hali. Sasa nimemwachia Mungu. Mungu ndio ataamua. Kama akirudia basi hamna shaka, mimi nitamwachia yule mwanamke, itakuwa sio riski yangu. Tatafuta ambaye atakuwa riski yangu, nitaoa na nitakuwa naye.
Na maana tego ushalitoa.
Tego pia nimelitoa kwa sababu sio hali nzuri, na Comment nyingi za watu wamekuja kwamba bwana, kwa nini umefanya kitu kama hicho, kwa nini umefanya kitu kama hicho. Wengi walikuwa hawaamini kwamba hivyo vitu vipo. Sasa hivi watu wengi wananifata kuja kuniambia kwamba bwana, ulifanyaje fanyaje, ulifanyaje fanyaje. Sasa mimi nahofia kwa sababu ni Muislamu na kile kitu nilichokifanya ilikuwa kama ni mwamko tu, lakini nimeamua kumtoa na yule mwanamke naye. Kwa hiyo sasa hivi yuko free. Ila jamani, sio kwamba nasema yuko free tena ndio mfanye. Sio kitu kizuri.
Maana kwa akili za wengine haraka haraka anasema baba, twende tukajaribu tena.
Sio kitu kizuri. Mimi nimemwachia Mungu tu sasa hivi. Familia yangu nimemwachia Mungu. Mungu atajua nini cha kufanya. Kama itakuwa kuna haki sawa, kama itakuwa hakuna haki basi ndio Mungu alivyoniandikia nikose.
Kwa upande huo umezungumzia sana kwa upande wa wanawake ambao wanakuwa wanaume ambao wanakuwa wanachukua wake za watu, na kwa upande mwingine tena tunaona kuna wanawake wengi sana wanachukua waume za watu, pengine na hao unawashauri nini?
Hiyo ni tamaa ya nafsi, kwa sababu kile mtu anachokifanya hakijui athari yake au madhara yake. Anafanya kwa sababu ya matamanio, na matamanio siku zote huwa yanaponza. Unaweza ukatamani lakini usikipate kile unachokitamani. Sasa kwa mwanamke ambaye anatamani mume wa mtu na mwanaume ambaye anatamani mke wa mtu, wote wanatamani. Hakuna mtu ambaye ataendelesha familia kwa kutamani. Familia inaendeshwa na moyo mmoja. Sasa huyu ambaye atakuwa anatamani, basi mwache atamani, kwa sababu ndiyo matamanio yake alipompeleka. Ila matamanio hayawezi kutengeneza familia, bali kipo kitu kinaweza kutengeneza familia. Kwa hiyo mimi sina cha kuambia, ila atakayefanya atafanya. Akikutana na mtego, basi mimi sitohusika tena, kwa sababu hapa nilipo natamani, sijui nisemeje, lakini sio kitu kizuri nilichokifanya. Sio kitu kizuri kabisa.
Kuna baadhi ya watu huwa katika kabla hata hajaingia kwenye mahusiano wanaongea kabisa, bana kama utani na sio na nini, mimi mke wangu kija kuchukuliwa, pengine nitakuja kufanya hiko, nitakuja kumloga huyo mtu ambaye ametoka na mke wangu au mume wangu. Pengine kwa upande wako tungependa kujua, ulishawahi kufikiria kuja kufanya hiko kitu ambacho ulikuwa umemfanyia huyo kijana, au imetokea tu baada ya tukio zima la yeye kutoka na mkeo?
Sijawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho, kwa sababu haya maisha kila mtu anatumia nguvu kulea familia. Sasa ni kitu kibaya kwenda kutumia familia ya mtu kama malipizo ya maumivu yako. Umeumia kweli, lakini usitumie yale maumivu kwenda kufanya kitu chengine. Sawa sawa, unaingia zaidi katika moto. Sio kitu kizuri, na mimi siwezi kufikiria kitu kama hicho, bali nitafikiria kama nikikosa hapa nitaoa mwingine, kama nikishindwa basi zipo protocol, nitafunga, kwa sababu funga inamfanya mtu anaondoka katika matamanio, ila sio kwenda kumfanyia mtu mwingine kitu kama hicho. Sitamani na sifikirii kabisa.
Pengine baada ya kukaa na kuweka tego, najua swala zima la kwenda kwa mtaalamu zimetumika pesa pale. Ningependa kujua sasa hivi zile pesa ambazo umezitumia kwa mtaalamu, pengine unajutia kufanya hiko kitu, kupoteza pesa huko, au
Sijutii kwa sababu mwanzo hata mimi nilikuwa siamini kile kinachofanywa, lakini baada ya kuleta majibu
kwa ulienda kama kutest hivi?
sio kutesti, bali nilienda kufanya, lakini unajua kuna hayo mambo huwezi kuyaamini direct, lazima utakuwa kuna mguu mmoja umekubali, mguu mmoja umekataa. Ila baada ya kuwa kweli imekubali, hapo sasa ndiyo roho ikaniuma, kwa sababu hali aliyokuwa nayo yule kijana sio hali nzuri, na watu wanafanya kwa sababu ya hasira, na hasira ikitoka huwa kile kitu mtu anasahau. Hata mimi mwenyewe nilifanya kwa hasira, kwa sababu nilimpigia simu nikamwambia, bwana usifanye hichi kitu. Yeye mwenyewe akaniambia tu, bwana mimi sifanyi hicho kitu, we vipi, na matusi. Nikasema mbona huyu kijana ananidharau wakati kwa mimi natumia gharama kubwa kuinawirisha hii familia, alafu yeye ananidharau, hebu ngoja nikafanye hichi kitu. Lakini pia nilizungumza na mwanamke mara mbili, mara tatu, mpaka mara sita, aache hivi vitu, ila akaona masiara. Mimi nikamwambia mimi Mpemba na hivi vitu navijua kwa sababu napika nyumbani, vinatengenezwa nyumbani.
Mimi sisafiri kuenda mkoani, mimi natengeneza hivi vitu nyumbani. Sasa basi sitorudia. Sitorudia. Ila
Pengine kuna mtu alikuwa amekushauri, bwana tumia njia hii na hii na hii ili upate kumkinga mkeo, au ndo kama wanavyosema kwamba hivi vitu umekulia huko nyumbani vipo unaviona?
hivi vitu kwetu sisi ni kawaida. Kama asubuhi unaamka unachukua jagi unanawa uso. Hivyo vitu ni vya kawaida. Na kazi nyingi sana zinafanywa. Maybe naweza kusema kama wale waliokuwepo muda, kulikuwa kuna mzee alikuwa anaitwa Adui Chongo. Huyu kazi yake kubwa, na wale waliokuwa na chuki za kwenda kutaka kuua mtu, alikuwa jua likitoka huku likienda huku, basi jibu linatoka. Wengine walikuwa wanataka kutia watu vichaa, lakini yule mzee stage yake iliyofika ikafika stage mbaya, mpaka kuizungumzia ni ngumu sana, kwa sababu vitu vingine vinatisha. Lakini yule fundi ni ndugu yetu na ni mzee wetu, lakini sasa hivi nguvu yake imeisha. Sasa haya mambo wamerisi vijana wengine na ni ndugu zetu wanafanya hivi vitu.
Kwa jambo alikuwa geni sana kwa upande wako wewe, hata kuchukua hatua alikuwa ni wepesi kwa sababu vitu ambavyo umekulia.
Ilikuwa sio jambo gumu sana, kwa sababu ndio maisha yetu, ndio maisha yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo mwingine anaweza kaona ni matani yani, lakini kwa kazi nyingine yoyote ile yani ambayo itakuwa mtu inamfanya au inamtia ukakasi, zipo sehemu ambazo tunazo kazi hizo zinafanywa na zinafanywa kwa moyo mmoja. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji, mimi naamini atatafuta na atafika na atafanyiwa kazi zake kwa uwezo wa Mungu, inshallah atafanikiwa kama tulivyofanikiwa. Ni kwa sababu mimi mwenyewe sijaamini kama nitafanikiwa na itatoka majibu kama yale. Ndio nimetumia gharama, lakini gharama yangu imelipa. Namshukuru Mungu, gharama imelipa.
Kwa kumalizia malizia kwa upande huo huo, kuna watu ambao wanakurupuka tu, kasikia ushauri au kasikia mtu fulani alifanya hivi na hivi, ngoja na mimi niende kwa sababu nimemsikia mtu fulani au nimesikia wazo la mtu fulani kanipa nilifanyie, afu mwisho wa siku nakuja kutokea jambo ambalo hajategemea, anajutia swala lile. Una ushauri gani juu yake?
Afikiri kwanza bila kutenda. Akifikiri kwanza bila kutenda, atafanya kitu chenye uhalisia na muonekano, lakini pia hata lawama za watu zitakuwa ni ndogo, kwa sababu alishajifikiria kwanza kabla kutenda, sio kukurupuka. Kwa hiyo wengi wao ambao wanahitaji kufanya hivyo vitu wanatakiwa kwanza wajifikirie wanachokifanya. Je, kitafika wapi? Kitatengeneza nini? Ndipo wafanye, kwa sababu kila kitu kinaenda na kile unachokitaka, kwa sababu utatumia fedha kufanya jambo lako, na ile fedha yako lazima ilete majibu. Kwa hiyo ikileta majibu bila kufikiria, majibu yatakayokuja, maybe majibu yamekuja mabaya zaidi. Sasa hata mimi mwenyewe sijafikiria, nilifanya. Sasa majibu yaliyokuja ni mabaya zaidi. Yule mtoto angeondoka ule mtoto. Sasa kama mtu anafanya, basi kwanza ajifikirie. Huo ndio ushauri wangu. Ajifikirie kwanza, akishajifikiria akipata majibu basi ndipo afanye. Lakini sio tu kuenda direct kukurupuka. Maybe naweza kusema kama mwanamke amekosea siku moja, basi kaa naye, zungumza naye kwanza. Amekosea siku ya pili, kaa naye, zungumza naye. Amekosea siku ya tatu. Lakini pia sasa umepata yule mtu ambaye amefanya kile kitendo.